Ya afya tuna viashiria ambavyo tunajipima kuanzia tarehe 1 Januari mpaka Disemba, lakini kwa namna yote ile unaweza ukajiwekea utaratibu vipindi vya tathmini. Tunajiwekea malengo ya kufikia. Malengo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanaendana na malengo ya kitaifa. Kuna mipango mbalimbali, mipango mikakati, kuna miongozo maalum ya kisekta. Kwa hiyo sisi tunaweka kila aina ya jitihada ili tufikie malengo ya kitaifa, lakini pia dunia nayo imetuwekea malengo kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam ukifanya vizuri, maana Tanzania imefanya vizuri, Tanzania ikifanya vizuri, Afrika imefanya vizuri, Afrika ikifanya vizuri, dunia imefanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu katika kila eneo linalohusiana na afya, iwe ni eneo la usimamizi, uongozi na usimamizi, iwe ni eneo la usimamizi wa mfumo wa ugavi wa bidhaa za afya na teknolojia, iwe ni eneo la uimarishaji na uwekezaji kwenye rasilimali watu, iwe ni eneo la utoaji wa huduma, iwe ni eneo la ugharamiaji wa huduma, maeneo yote kuna afua mbalimbali ambazo lazima tuzifikie. Mheshimiwa rasmi, jana ilikuwa ni siku ya sisi kama wataalamu kujadiliana. Kulikuwa na mawasilisho, lakini kulikuwa na majadiliano mbalimbali. Mkoa tulitoa wasilisho ambao ulikuwa unatoa picha ya kwa ufupi tu ya ufanisi wa utekelezaji wa viashiria hivyo, lakini pia tulitoa mrejesho wa tunavyokwenda katika halmashauri zetu, kwenye jamii, kwenye hospitali zetu za rufaa za mikoa na zile hospitali nyingine. Tunafanya usimamizi shirikishi, lakini kuna shughuli nyingine pia kama za kuwajengea uwezo wenzetu, coaching, mentorship, kwa kushirikiana na wadau wetu. Kwa hiyo tuliwapa pia mrejesho wa nini tumekiona, sio yote lakini yale makubwa katika mwaka mzima. Na nikutaarifu tu, kikao cha jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, kilikuwa na chenye matunda kwa sababu watu waliweza kuchangia, tuliweza kushauriana na angalau kwa siku ile ya jana kuwekeana maazimio ya kwenda kutekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafanya haya sio peke yetu tu, tunashirikisha pia wenzetu wadau wa maendeleo katika sekta ya afya, na kwa nafasi hii tumeshukuru sana wenzetu wa MDH. Tunakiri tumefanya vizuri kama mkoa, lakini kuna maeneo ambayo kwa mjadala wa jana na mjadala ambao utaendelea leo kabisa ni dhahiri kabisa inatakiwa tuongeze jitihada zaidi. Kwa hiyo hauwezi ukawa umepanga kazi zako bila kujiwekea utaratibu wa ufuatiliaji na tathmini. Na mkoa wa Dar es Salaam tunayo bahati kwa sababu wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi ni mchumi na afisa mipango, kwa hiyo unaelewa umuhimu wa kuwa na mfumo thabiti wa ufuatiliaji na tathmini. Ndio hiki ambacho tunakifanya. Lakini jana tulishauriana, mgeni rasmi, na wewe utatuelekeza kwamba wakati mwingine kufanya tu mkutano wa mwaka wa kufanya evaluation inawezekana usipate muda wa kurekebisha pale ambako hauendi vizuri. Tulizungumza na wadau tukasema angalau tuwe na mikutano miwili. Hatujafikia bado mwafaka, lakini ukituelekeza na sisi tutatekeleza kwamba angalau ukiwa na biannual baada ya miezi 6 tangu umeanza kutekeleza mpango wako, tukawa na mkutano kama huu, tunapitia trend ya utekelezaji wa viashiria, ili kama kuna viashiria tufanye vizuri, tunaweka nguvu zaidi ya kurekebisha ili mwisho wa mwaka tutoke na matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Tutaendelea kuboresha katika ile eneo, lakini kwa mwaka huu, kwa maana ya kuanzia Julai 2022 mpaka Juni 2023, tumeweza kufanya tathmini hii katika kipindi cha mwaka, sio cha nusu mwaka, kutambua jitihada mbalimbali. Tuna vigezo mbalimbali ambavyo tumeviweka na vya wazi kabisa, kama vile vigezo ambavyo katika utambuzi wa wafanyakazi hodari wakati wa Mei Mosi huwa tunavifanya. Kwa hiyo tuna vigezo ambavyo tunaangalia. Bahati nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta ya afya tuna mifumo kabisa ya kujipima kupitia kadi alama, scorecard. Na jana tulipitia baadhi ya scorecard tukaonyeshana kwa uwazi kabisa kwamba hata waliofanya vizuri, waliofikia malengo, kuna ambaye amefanya vizuri zaidi, wote wamefikia malengo. Kwa hiyo wote ni kama wafanyakazi, tungesema wafanyakazi bora, lakini katika bora kuna hodari.
Kwa hiyo kuna wengi wamefanya vizuri, lakini katika waliofanya vizuri kuna waliofanya vizuri zaidi. Lakini hata katika viashiria ambavyo hatujafanya vizuri kuna ambao hawajafanya vizuri zaidi ukilinganisha na wengine katika viashiria ambavyo hatujafanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajipima kwa utaratibu huo, na vile viashiria sio kwamba vinatengenezwa na mkoa. Vile viashiria, mgeni rasmi, vipo katika miongozo mbalimbali, mipango mikakati ya kisekta, na lazima tuvitekeleze hivyo ili mwisho wa siku tufikie malengo ya kitaifa kama nilivyosema, ya kikanda na ya kidunia. Ila jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, na tuliona ni jambo ambalo tunatakiwa tukaliboreshe mbele ya safari. Kuna mtu mmoja mmoja unakuta na jitihada zake binafsi. Jana tulimpongeza in charge, wengi wamefanya vizuri, lakini kuna mganga mfawizi wa zahanati ya Gomvwe, Gomvwe iko Kigamboni. Yeye lile jengo la zahanati lilikuwa ni chakavu, utadhani kwamba ni yale majosho ya zamani. Jana walituonyesha hapo. Lakini kikubwa ambacho tumekiona mgeni rasmi, ili kuwe na mabadiliko tunahitaji leadership tu, uongozi. Unaweza kumpa mtu fedha nyingi lakini usione mabadiliko. Kwa kweli tuli appreciate, japokuwa ilikuwa katika vigezo, lakini tuli appreciate, tulimpongeza mwenzetu. Na mimi binafsi, Mheshimiwa mgeni rasmi, jana nikampa hela kidogo ya mtoli. Lakini tulimpongeza mbele yetu. Kwa hiyo tukasema next time, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaboresha vigezo ili mtu mmoja mmoja ambaye ameonyesha jitihada naye tumtambue na uweze ku dawa, lakini haipo kwenye kituo, unamwambia nenda kanunue kwenye duka binafsi. Hiyo kwa Dar es Salaam haipo. Sio chini ya item 290 huwa tunazifanyia ufuatiliaji, mgeni rasmi. Kwa hiyo sasa hivi tukisema dawa zipo, zipo za kutosheleza katika kwa kipindi ambacho hakipungui muda wa miezi miwili. Lakini pia tumeambia wenzetu lazima tumanage vizuri mifumo ya ugavi wa bidhaa za afya. Sio sifa kuwa na dawa nyingi ambazo zitaenda kuchina, zitaenda kuharibika. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akija anasema kuna dawa nyingi zimeharibika. Kwa hiyo lazima tumanage vizuri. Tunasema kati ya miezi minne mpaka miezi miwili mpaka minne. Ukiwa na bidhaa za afya ambazo zinaenda mpaka miaka 10, ndio store itakuwa imejaa, lakini kuna uwezekano mkubwa sana wa kuharibika. Kwa hiyo hayo yote kuna miongozo ambayo inatuguide. Leo hii baada ya kukabidhi tuzo mgeni rasmi, tutapata pia presentation kutoka kwa wenzetu wa Regional Referral Hospital. Tunashukuru sana, tuko nao pamoja sana hospitali za rufaa za mikoa ya Mara, Mwananyamala na Temeke. Hizi mbinu bora ambazo tumesema best practices za halmashauri, inawezekana labda kuna kubwa zaidi bado hatujazisikia na tutazisikia baadaye kutoka kwa wakubwa wao masinia zaidi akina Dr. Kimalo, Dr. Kiwelu, Dr. Benela. Kwa wao sijawasema kwa sababu bado mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia taarifa za upatikanaji wa rasilimali watu kwa kufanya head count moja moja, unaweza kusema ni mkoa ambao una watumishi wengi kulinganisha na mikoa mingine. Lakini leo hii nenda Mnazi Mmoja hospitali pale Ilala, au nenda Mbagala Rangi Tatu, au nenda katika vituo vyote vile, nenda Temeke, Mana, Mwananyamala, wateja ambao wanahudumiwa ni wengi mno, ni wengi sana. Na tarehe 9 mwezi huu tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Afya kule Temeke. Tukamwambia ili naye akakiri kwamba kweli, na alienda Mbagala Rangi Tatu akasema kwa ile idadi ambayo alikuwa anaiona kwenye makaratasi kulinganisha na watu ambao amewaona kule field, kweli Dar es Salaam tunapaswa kuongezewa watumishi wa afya. Kwa hiyo ni changamoto ambayo bado ipo, lakini tunashukuru viongozi wetu wamechukua very positive. Lakini jana pia rasmi tulipata taarifa ya namna halmashauri zetu zinavyoajiri watumishi. Tulisikia kuna halmashauri imeajiri kwa mapato ya ndani na vituo zaidi ya watumishi 206. Sasa hili ni la kupongeza kwa kweli tunapofanya tathmini, sababu tunaposema kwamba tupangie watumishi kutoka serikali kuu, na sisi tupambane basi kutokana na mapato yetu ya ndani, mapato ya vituo, namna gani tunachangia kwenye kuongeza upatikanaji wa rasilimali watu wenye sifa na mix inayohitajika. Lakini kuna wadau wenzetu kama MDH, Benjamin Mkapa, nao Mheshimiwa mgeni rasmi wanatusaidia kwenye upatikanaji wa watumishi. Nalo ni sehemu ambayo tumefanya tathmini pia. Tukaendelea kuwaomba wenzetu na wadau wengine ambao bado hawajaweza kusaidia ajira za watumishi. Tuliomba wenzetu FHI 360, wenzetu wa Umati, wenzetu wa Jhpiego, basi waige mfano wa MDH na Benjamin Mkapa.
Lakini kazi ambayo inafanyika, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kubwa, karibu katika viashiria vingi tunakwenda vizuri. Kikubwa ambacho tumekubaliana pia kwenye eneo la afya uzazi na mtoto jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba hatutaruhusu, tumekubaliana ni kama azimio la, unaweza kusema azimio la Dar es Salaam kwenye sekta ya afya. Hatutaruhusu mama mjamzito, mama ambaye amejifungua apoteze maisha kwa sababu ya sababu ambazo zinazuilika, au mtoto mchanga apoteze maisha kwa sababu ambazo zinazuilika. Kwa hiyo tumekubaliana kutoka hapa tutaenda kuongeza, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais amewekeza sana, tuna vituo vya afya vya kutosha, Mheshimiwa mgeni rasmi, vituo vya afya zaidi ya 25 nimeambiwa vipo vinaendelea kutoa huduma sasa zile huduma jumuishi za mama na mtoto, ikiwa ni pamoja na upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni na kuongeza damu. Tuna hospitali za wilaya, tuna miradi mingi sana, zaidi ya miradi 70 inaendelea kwa vyanzo mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 51. Kwa hiyo uwekezaji ni mkubwa na vifaa tiba pia. Sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ukienda pale Mwananyamala, Temeke au Amana, ukihitaji CT scan lazima uende Muhimbili, Panga au Mloganzila au kwenye private. Ukihitaji kufanyia uchujaji wa damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo ilikuwa mpaka uende kwenye hospitali kubwa. Sasa hivi tushukuru sana uwekezaji na tushukuru usimamizi wa ndugu zetu wa hospitali za rufaa za mikoa kwamba huduma hizi za CT scan sasa zinapatikana kwenye hospitali ya rufaa za mikoa, lakini huduma za dialysis naamini Amana wameshaanza. Jana tulipata taarifa Temeke naye anakamilisha. Kwa hiyo huduma nyingi za kibingwa na kibobezi tunataka zitolewe katika ngazi tunasema secondary level, kwenye ngazi za hospitali za rufaa za mikoa. Lakini pia kuna hospitali zetu pia za umma, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi tuliona lazima tushirikishane kila kituo cha kutolea huduma ambacho Mama Samia anakisimamia bila kujali kinamilikiwa na halmashauri, serikali kuu, kinamilikiwa na taasisi za jeshi, mashirika ya umma, tuwe tunakutana kwa pamoja ili twende pamoja.
Niwapongeze sana. Hongereni sana. Hongereni sana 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 kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuhudumia wananchi wa Tanzania, wananchi wa Dar es Salaam. Hii ni ibada. Naomba nizungumze. Huwaga nasema siku zote na naomba pia leo niseme. Kuhudumia watu nyinyi kwa sekta yenu ni ibada. Na pale unapomhudumia mtu vizuri, anaomba dua, anashukuru, na Mwenyezi Mungu anapokea dua zile. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kuendelea kufanya vizuri, kuwahudumia wateja wetu kwa upendo mkubwa sana, ili wapate faraja. Manake huwa tena nasema tena, na ni kweli kwamba mgonjwa anapofika, namna ambavyo utampokea, namna ambavyo yani unajua wanasema ile mtazamo wa kwanza una matter sana, eh? First impression matters. Namna ambavyo utampokea, anaweza akaanza kupata ahueni kabla hujampa dawa. Kweli si kweli? Kweli, eh? Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya na niwaombe muongeze. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mganga mkuu amesema hapa kumekuwa na ubunifu mbalimbali. Niwapongeze wale wote ambao wameonyesha ubunifu. Hongereni sana. Lakini niwaase. Unajua popote ambapo tupo, kama utakuwa unafanya kama ambavyo unafanyaga tu kila siku, business as usual, hautaonyesha utofauti. Lakini mtakapokuwa na ubunifu, lazima utaonyesha utofauti. Na ukija kutoka watasema, kulikuwa na kina fulani, kulikuwa na fulani aliweza kufanya hiki na hiki na hiki, kumekuwa na mabadiliko haya na matokeo yake huduma zimeboreka zaidi. Kwa hiyo niwaombe tuongeze ubunifu, kwa sababu kila mmoja ndani yake Mwenyezi Mungu amemwekea kitu ambacho anacho, Ambacho ndicho hicho ni cha tofauti na wengine, na ndicho hicho akikitoa nje kinakuwa ubunifu, na anaweza kuwasaidia wenzake wakafanya vizuri zaidi. Niwaombe sana tuongeze ubunifu. Lakini la tatu ambalo umelizungumza, umesema mmefikiria kwamba tathmini hizi mnazifanya mara moja kwa mwaka, lakini kama ni kutoa agizo ama maelekezo, nikubaliane na wewe kwamba upo umuhimu mkubwa wa kufanya tathmini angalau mbili, na ile ya katikati ya mwaka, ile wenzetu wanaita mid-year review, ile ya katikati ya mwaka, kwa sababu kama mnafanya mara moja kwa mwaka, ina maana gaweni mwaka mara mbili, mfanye katika miezi 6. Utakapofanya ndani ya miezi 6 utabaini mapungufu ambayo utaweza sasa kuyafanyia kazi, ili inapofika mwishoni mwa mwaka unaweza ukajikuta katika vigezo vyenu basi imevifikia vyote kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo pia ni shauri kwamba tufanye hiyo mid-year review ili tusaidie kurekebisha yale ambayo pengine tukifika sasa mwishoni mwa mwaka, kama tungelikuwa hatukufanya hiyo tathmini ya katikati ya mwaka tutayakuta kule mwishoni, lakini tukifanya tutapata fursa ya kuyarekebisha mapema kabla hatujafika kwenye tathmini ya mwisho wa mwaka. Lakini kingine nikiseme katika hizi tathmini, niongeze sasa hicho kigezo kwamba mnavyo vigezo ambavyo mnavifanya katika tathmini zenu. Sasa ongezeni kigezo ambacho kitakuwa ni kuangalia zile changamoto ambazo mliziona wakati mnafanya tathmini, sasa mmezirekebisha vipi? Yaani kwa mfano kwa mwaka huu sasa hii mnaoifanya leo, kuna zile ambazo mliziona mwaka jana. Kigezo hicho kionyeshe mumefanya nini kuziondoa changamoto zile ambazo mliziona wakati mnafanya tathmini ya mwaka uliopita. Itawasaidia. Maanake sasa itatusaidia kuwa tunaondoa yale mapungufu ambayo pengine yanaendelea kujitokeza, lakini kama tutawekea kigezo then tutafanya jitihada katika kuyaondoa. Ninaomba sana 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 na tusaidiane huko kwenye huduma hizo kwamba yani sijui manake nadhani kunahitaji pia kusaidiwa psychologically kwa sisi watendaji wa afya, kwa sababu inawezekana mtu amekuja kazini ana mambo mengine yamemzonga huku kichwani, kwa hiyo ametanzika sana, hata ile concentration inahama, kwa sababu ni hatari, ni hatari sana, na tunaweza tukapoteza watu wengi, kwa sababu yeye sasa aliambiwa mapafu sijui mimi hata sielewi, lakini kweli nilitamani nije nikae na nyinyi ili nizungumze na nyinyi niwaambie tunafanya kazi nzuri sana, lakini wako wachache ambao bado, yani kuna vitu vinakwenda tofauti. Sasa tusaidiane. Na tunasaidianaje sasa? Ndio hiyo, pengine tuwe tuna utaratibu wa kuketi na maana huwezi kujua maisha haya ni magumu sana. Watu wana mambo mengi sana. Sana tu. Kwa inawezekana kabisa mtu anakuja kazini lakini sio yeye. Kwa hiyo anahitaji arudishwe awe yeye ili aweze kutekeleza majukumu yake. Sasa hiki nilisema nikiseme ili tuende tukasaidiane, kwa sababu najua mnajua kwamba nchi yetu pamoja na mambo mengine yote, lakini pia sasa ina promote utalii wa tiba, utalii tiba. Sasa utalii tiba manake ni nini? Tutapata watu wengi sana ambao pia watakuwa wanakuja kwa ajili ya kupata huduma katika nchi yetu. Kwa hiyo tunatakiwa pamoja na mambo mengine yote, maana tumeanza kwenye miundombinu, tumeanza kwenye vifaa tiba, sasa na sisi wenyewe watu wa tiba wenyewe pia Tunatakiwa yani tusimame katika mstari ili wanapokuja kupata huduma hizo wakutane na miundombinu mizuri, wakutane na vifaa vya kisasa, lakini wakutane na watoa huduma ambao na wenyewe kweli wamesimama katika nafasi yao. Hapo tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na tutakuwa tumechangia katika kuijenga nchi yetu. Baada ya kusema hayo sasa, niwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini niwapeni hongera sana kwa tathmini hii, na ni imani yangu kwamba tutatoka na maazimio ambayo
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tunatoa shukurani zetu za dhati kwa hotuba yako ambayo kwa kweli imejaa hekima, busara, lakini pia kuna maelekezo ndani yake. Tukushukuru sana kwa sababu umetoa dira pia katika hotuba yako. Tathmini kama alivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi ni swala la dira na tuelekeza wapi tunakwenda, wapi tumekosea, wapi turekebishe. Lakini mgeni rasmi pia amesema kwamba katika tathmini hiyo vyema tusitathmini kwa mwaka, tuwe na media review. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hiki ni muhimu sana. Ni kikao ambacho kimeleta wadau pamoja, ni kikao ambacho kinawafanya watumishi kutoka kwenye eneo hili la afya waongee lugha moja, lakini kwa pamoja kujua ni wapi ambapo panahitaji kufanyiwa marekebisho, ni wapi panahitaji kuboreshwa, na toni ile ile ya tathmini. Serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa na inaendelea kuwekeza kiasi kikubwa katika eneo la afya. Huo ni wajibu mmoja, lakini wajibu wa pili ni sisi watumishi ambao tunapaswa sasa kucomplement ili kutoka na huduma bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tukuahidi, mimi nikiwa mwakilishi wa wakurugenzi, kwamba tutakwenda kusimamia kwenye maeneo yetu pamoja na timu zetu, wapo ma-DMO, tutakwenda kuwa wamoja, lakini tutakwenda kutoa huduma kama ulivyosema. Huduma hizi ni ibada na hatutakuangusha wewe kama mtendaji mkuu wa mkoa. Tutahakikisha mafundisho, lakini tathmini iliyofanyika yanatekelezwa kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema asante sana, lakini niwashukuru sana MDH ambao wamefadhili kikao hiki. Niwashukuru sana.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Rashid Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tumekutana na waganga wafawidhi wote wa vituo vyote vya umma vya kutolea huduma za afya, lakini timu zetu za usimamizi pia kutoka ngazi ya halmashauri, mkoa, lakini na hospitali zetu za rufaa za mikoa Amana, Mwananyamala na Temeke. Lengo kuu tumejiwekea kuwa tunapanga kila mwaka, tunaweka mpango, tuna malengo tunajipangia kwa afua mbalimbali za afya, lakini pia ni muhimu, tumeona ni muhimu kama mkoa wa Dar es Salaam tunaendeleza utamaduni wa kufanya tathmini, kwamba tulikuwa na lengo kwa mfano la kupunguza ukubwa wa tatizo la malaria kutoka kiwango hiki kwenda kiwango hiki. Kwa hiyo tunapofanya tathmini tunajiangalia tumefikia wapi katika jitihada ambazo tumeziweka kwenye mapambano dhidi ya malaria. Hili ni mojawapo tu. Kwa hiyo karibu katika maeneo yote ya magonjwa ya kuambukiza na yasiyo kuambukiza tuna viashiria muhimu vya ufanisi vya afya. Hivyo ndio ambavyo tumeviangalia. Nitoe tu mfano wa maeneo machache. Kwenye eneo la mama na mtoto na vijana balehe, kuna viashiria ambavyo tumeviweka na kuna viashiria ambavyo tumeona tumefanikiwa vizuri zaidi, lakini kuna viashiria ambavyo tumeona tunahitaji kuweka nguvu. Mfano tu wa kiashiria ambacho baada ya tathmini tumeona kama tunahitaji kuweka nguvu zaidi ni akina mama ambao baada ya kupata ujauzito, mwongozo unatutaka ndani ya wiki 12 basi awe ameshaanza angalau hudhurio la kwanza. Sasa hapa kidogo tuko kwenye asilimia kama 32. Hatufanyi vizuri. Kiwango cha kitaifa ni asilimia Mahitaji ni asilimia kama 60. Lakini kuna maeneo ambayo tumefanya, umeona maeneo ya mapato, wamejitahidi sana, tukiamini kabisa kwamba hatuwezi tukategemea fedha kutoka kwa wafadhili pekee yake. Sisi kama mkoa lazima tuweke jitihada za makusanyo ya fedha, tuweke mifumo ya udhibiti ya upotevu wa fedha, sasa zile za uchangiaji. Na hii imetusaidia sana. Kwenye tathmini tumeona kabisa kwamba kuna halmashauri, kwa mfano Temeke, kwa kudhibiti tu mifumo ya ukusanyaji wa fedha na matumizi tumeweza kuajiri zaidi ya watumishi 206 wa afya, wa sekta ya afya. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anawekeza katika miundombinu, anawekeza katika ajira za watumishi, vifaa tiba, lakini pia tunaona kabisa kwenye tathmini hii halmashauri zetu zina mchango mkubwa nao pia kwenye uwekezaji. Tumefanya tathmini pia wa miradi ya maendeleo. Mkoa wa Dar es Salaam tunavyozungumza tuna miradi ya maendeleo zaidi ya 70 inaendelea kutekelezwa yenye thamani ya zaidi ya bilioni 51. Na katika miradi kuna fedha, nashukuru sana Mheshimiwa Rais, kuna fedha nyingi kutoka serikali kuu, lakini kuna zaidi ya asilimia 38 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo ukusanyaji wa mapato ikiwa ni pamoja na mapato yanayotoka katika vituo vya kutolea huduma, katika tathmini hii tumeona kabisa tumefanya vizuri. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kuna viashiria vingi ambavyo tumefanya vizuri, lakini pia tumeona kuna bunifu mbalimbali. Tumetoa tuzo kwa halmashauri lakini na hospitali za rufaa za mikoa kutokana na yale maeneo ambayo wamefanya vizuri. Tuliona kuna mganga mfawizi jana wa kituo cha Gomvu kiko Kigamboni. Yeye aliamua baada ya kuona jengo lile la kutoa huduma ni chakavu kupita kiasi, alituonyesha hapa. Akasimamia vizuri mapato ya kituo, akakarabati lile jengo likawa kama ni jengo ambalo kama 5 stars hotel. Kwa hiyo tunataka bunifu kama hizo, na haya mambo yanawezekana tu, yanahitaji tu kubadilisha tu fikra, lakini pia kuwa wabunifu pia. Kwa hiyo kuna maeneo mengi, mimi nishukuru sana, na kama tulivyoelekezwa na mgeni rasmi kwamba huwezi ukajua namna unavyofanikiwa bila kujifanyia ufuatiliaji na tathmini. Hiki ndio ambacho tunakifanya.